Karibu tuingie viwanjani. Shirikisho la soka nchini FKF limetoa hamasa kwa mashabiki wa soka nchini kuhusu umuhimu wa nidhamu uwanjani wakati wa kipute cha CHAN kinachochezwa katika uwanja wa Kasarani na Nyayo. Kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services, FKF imefanya msafara jijini Nairobi na kusisitiza kuwa maeneo maalum ya kutazama mechi hizo moja kwa moja yametengwa kwa mashabiki ambao hawatapata tiketi za kuingia uwanjani. Steve Shitera alikuwa kwenye msafara huo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Wapi squad ya Babadogo United?
Hadi sasa shirikisho la soka nchini FKF limepigwa faini ya jumla ya shilingi milioni 10.5 kutokana na vurugu za mashabiki wakati wa michuano ya CHAN katika uga wa Moi Kasarani.
Wamepewa bonuses na His Excellency the President. Isiwe Jumapili twende tuwaharibie tena pale Kasarani Stadium.
CAF inatishia adhabu kali zaidi iwapo mienendo hiyo haitakoma. FKF imedhamiria kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta kwa kushirikiana na kampuni ya Royal Media Services. Hadi sasa shirikisho la soka nchini FKF limepigwa faini ya jumla ya shilingi milioni 10.5 kutokana na vurugu za mashabiki wakati wa michuano ya CHAN katika uga wa Moi Kasarani, huku CAF ikitishia adhabu kali zaidi iwapo mienendo hiyo haitakoma.
Harambee Stars, eh?
Na kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services,
Harambee Stars.
Ya Team Victory pamoja na
FKF iliandaa msafara wa kutoa hamasa kwa mashabiki wa soka jijini Nairobi. Msafara huo ulipitia maeneo ya Githurai, Lakisama na kisha Babadogo, ukiwahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa nidhamu wakati wa michuano ya CHAN pamoja na athari za kuzua vurugu uwanjani.
Hatutaki tuwe na sanctions zingine za CAF. Nyinyi mnataka tuzuiliwe kucheza finali hapa? Mnataka tunyimwe Harambee Stars kuendelea to big competitions? Si mnataka tu host AFCON 2027? Kwa hivyo naomba tuwe na nidhamu.
Timu ya taifa Harambee Stars tayari imeweka historia kwa kufuzu kwa robo fainali ya CHAN kwa mara ya kwanza katika michuano yake ya kwanza kushiriki.
Harambee Stars of Kenya.
Kenya itapambana na Chipolopolo ya Zambia Jumapili katika mechi ya mwisho ya makundi, huku Kenya ikisalia kileleni mwa kundi A. Angola na Zambia tayari zimeaga mashindano, huku Morocco na DR Congo zikiwa na matumaini kwenye pambano la kufa kupona ili kufuzu kwa robo fainali. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.